Lazilna natahaddath an ma yasta'iddu liajli Ramadan. Masimulizi yetu bado yamechukua hatua kusimulia yale ambayo yana haki ya kuandaliwa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan. Wiki iliyopita tulistabahar zaidi katika masala ya dua na tukasema ad-du'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Sasa leo twende katika jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama amelisema katika hadithi, al-imanu, iman bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba fa afdaluha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Tunataka kuizungumza imani, imani ambayo Mtume amesema imejigawa katika vigawanyo 70 au 60. Na akasema Mtume afdaluha, bora ya imani hiyo la ilaha illa Allah, wa adnaha, na ndogo ya imani hiyo imatatul adha ani tariq, kuondosha udhia katika njia. Na akasema tena alhayau min aliman, haya nayo ni sehemu katika zile sehemu 70 au 60 za imani. Haya, waman la yastahi yasna ma yasha, na mtu akiwa hana haya huwa anafanya anachojisikia, hana haya sababu katokwa na imani. Sasa Mtume anasema afdaluha la ilaha illa Allah, bora ya imani ni ile kusema la ilaha illa Allah. Ndio maana katika masimulizi moja katika masiku, Sayyiduna Ali ridwanullahi alayhi zara almaqabir, alipata nafasi ya kwenda kuyazuru makaburi. Alipofika katika maeneo ya makaburi, faqala li ahli alqubur, ikawa Sayyidina Ali yukallimu almauta, ni mwenye kusemezana na waliokufa wafu. Akawauliza suala zito, kaifa wajadtum la ilaha illa Allah, enyi watu wa makaburini, ya maashara alqubur, enyi watu wa makaburini nyinyi, kaifa wajadtum la ilaha illa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataza watu kuyazuru makaburi. Kwa sababu gani? Kuzuru kwa makaburi tudhakirakumul maut, yatawakumbusha nyinyi hali ya kifo. Ukifika unasema assalamu alaikum ya ahla alqubur, antum qad sabaqnana, yani antum, nyinyi mmetutangulia, sabaquna, mmetutangulia sisi, wa nahnu lahiqun, lakini na sisi tuko njiani tunakuja. Ukifika wasalimie assalamu alaikum ya ahla alqubur sabaquna wa nahnu lahiqun, mumetutangulia na sisi ni wenye kuja huko muliko. Sasa Ali anauliza kaifa wajadtum la ilaha illa Allah, nipeni taarifa mmelipata vipi ili neno la ilaha illa Allah. Lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume sala na salamu amesema katika hadithi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu awaye neno lake la mwisho ni la ilaha illa Allah atakwenda peponi. Kaifa wajadtum la ilaha illa Allah, mumelipata vipi ili neno la ilaha illa Allah? Fasamia sautan min dakhili alqubur yaqul bimu'jizati llah ja'ala min baini awsat alqubur sautan yatakhallalu. Kwa muujiza Mwenyezi Mungu Allah akatoa katika penyo za makaburi sauti yenye kutoka mpaka Ali akaisikia. Wajadna la ilaha illa Allah hiya almunjiyatu min adhabillah. Neno ndo lililotoka ndani ya kaburi hilo.
Tumeipata la ilaha illa Allah ni kilma ambacho kitakuokoa na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema afdaluha, lililo bora katika hayo mambo ya imani, qauluhu la ilaha illa Allah, ile kusema kwamba la ilaha illa Allah, yani la ilaha illa Allah taqid, yani ni kule kuweka i'tiqad, yani una i'tikad katika nafsi yako, unaweka itikad anna Allah wahda la sharika la fi mulkihi wala fi mamlakatihi, Mwenyezi Mungu hana mshirika katika ufalme wake wala mamlaka yake, wala fi ibadatihi, wala katika ibada zake. La ilaha illa Allah sio neno ambalo utalichukulia wepesi, ni neno ghali. Mtume kalitaja afdaluha min al-iman, hili lipo katika sehemu za imani lililo bora kabisa, na lililo dogo linaloashiria nalo ni katika maeneo ya iman, imatatul adha ani tariq, kule kuondosha udhia katika njia. Umekutana na taka ukaondoa, umekutana na vinyesi umeondoa, umekutana na watu wanafanya mambo ambayo hayako sahihi katika mila na taratibu za Kiislamu ukaweka mbali. Ndio maana iman. Na ndio maana Mtume alisema man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, yeyote aonaye uovu unatendeka mbele yake basi auondoe kwa mikono yake. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, kama mkono hauwezi kutumika kuondoa uovu ulio katika njia, basi atumie ulimi, sema kuondosha uovu. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, na ikiwa mtu hawezi basi kwa moyo wake. Lakini Mtume kalihusishaje suala la moyo? Wadhalika adhafu liman, nalo hilo linaashiria imani dhaifu, imani dhaifu. Sasa wa aktharu minna dhuafauna fi imanina, wengi katika sisi ni madhaifu kwetu katika imani. Wengi katika sisi dhuafau liman, tuna udhaifu wa imani, hatuna hakika na zile imani zetu ambazo tupo nazo. Lazima imani uwe unaiwekea mipaka ya kwamba hautababaishwa na kitu chochote katika ulimwengu kilichokuwepo aksu min amrillah, kilicho nyuma ya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume alisema ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu lahu khair, muumini wa kweli mambo yake yote kwake inakuwa ni kheri. In asabathu dharra shakara fakana khairan la, akipatwa na misukosuko, misisimko, akipatwa na mitikisiko katika ulimwengu huu hushukuru akasema khairan la, hichi kitu kinakuwa khairi kwake. Wa in asabathu dharra shakara fakana khairan la, wa in asabathu dharra shakara fakana khairan la, akipata misiba, akipata maudhia, matatizo, hushukuru na kwake lile jambo likawa ni bora. Ndio muumini ana imani mtu huyu. Wama maana al-imanu, na nini hasa maana ya iman? Ulama al-kibriya wametabahar wakasema al-iman tasdiqu biljinan, kwanza ni kuwa na yaqini ya pepo. Sote tuwe tuna yaqini ya pepo, tasdiqu biljinan, kwamba kule tutaingia katika pepo hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Amewajalia waja wake waliokuwa wema pepo hiyo. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaniya. Kwanza uwe na imani na hiyo pepo, tasdiqu bil jinan. Alafu akasema tena wa qaulun bil lisan, imani pia ijidhihirishe katika ulimi wako kwamba wewe ni mtu wa imani. Wal amalu bil jawarihi wal arkan, Na kuzitendea kazi zile nguzo zilizowekwa katika Uislamu. Nguzo zote uzifanyie kazi. Kuna arkanul Islam ukawa unazifanyia kazi, na kama utakutana na arkanu zaka ukazifanyia kazi, ukakutana na arkanu siyam ukazifanyia kazi, ukakutana na arkanu sala ukafanyia kazi, ukakutana na arkanu hajj ukafanyia kazi. Hii itaashiria ya kwamba wewe ni mtu wa imani, wewe ni mtu wa imani. Alamalu biljawarihi wal arkan. Alafu akasema tena yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya. Kawaida ya imani ikuzidishie taa ya Mwenyezi Mungu na ikupunguzie maasi. Msikilize Mwenyezi Mungu anawaambia vipi watu ambao watakuwa wameipata imani kiukweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao muna imani, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mungu na mseme maneno yaliyo sawa sawa. Ndio ile tasdiqu billisan au alqawlu billisan, maneno yako kwa ulimi. Yani hakikisha maneno yanayotoka katika kinywa chako yawe yamefungamana au tataallaqu bainaha wa baina al-iman. Alkalimatu allati tantiquha, maneno ambayo unayasema, tataallaqu bainaha wa baina aliman, yafungamane na iman. Leo kama unataka kumpima mtu si mtu wa imani, msikilize anavyozungumza. Mtume alisema almar'u bi asgharihi allisan walqalb, mtu anapimwa kwa viwili, ulimi wake na moyo. Na tutakuja kukuta huu moyo ndo unabeba imani na huu ulimi unatamka ile imani. Sasa kinachobeba alqalbu yahmilu aliman wallisanu yantiqu aliman, moyo unaibeba iman, ulimi unaitamka iman. Kwa hiyo kama moyo haukubeba imani, hakuna shaka maneno yatakayotoka katika kinywa cha mtu hayatokuwa yenye imani kabisa. Msikilize mtu anavyosema, wapime watu mbalimbali unaoishi nao, halafu sikiliza kauli zao. Kuna watu kauli za upuuzi ndizo zao, utajua kabisa huyu gharibun anil iman, mgeni wa imani huyu mtu. Na utawakuta watu wengine maneno yao yalivyofungamana na imani, basi namna anavyosema unajua namna anavyosema na namna anavyoasimiana na watu unamuona. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wakisema na watu huwa wanazungumza maneno ya amani kabisa, amani, maneno yao yamesalimika kabisa. Hawa watu tusallimuna biaqwalihim, hawa ndio wale waliotajwa wana daraja za ihsan. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, kwamba hawa wamezisalimisha nyuso zao. Nyuso imekusanya ulimi, ulimi umebakia kwa Mwenyezi Mungu. Aslama wajha lillahi, jiha zao maelekeo yao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema falahu ajruhu inda rabbi, falahum ajruhum inda rabbi, wana ujra kwa Mwenyezi Mungu, wala hum yahzanun, tena hawatokumbwa na hofu watu wa namna hiyo. Kwa hiyo tasdiqu bil lisan wal bil jawarih wal arkan yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Qawlan sadida, maneno ya sawa sawa. Yuslih lakum a'malakum, maneno yakiwa sawa yamefungamanishwa na iman. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atayatengeneza matendo yenu, kwa sababu tendo utakuwa hulisemi tu katika moyo au katika mdomo, bali utakuwa unalifanya katika moyo. Wa inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakinna Allaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah hana haja ya nyuso zenu, viwiliwili vyenu. Allah ana haja na nyoyo zenu pamoja na matendo yenu. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atasamehe dhambi zenu.
Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Allah na mtume wake huyu atakuwa kafuzu kufuzu kulipokuwa kukubwa kabisa, kulipokuwa kukubwa kabisa. Na kuna aya nyingine katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu anasema vipi? Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu, huku imekuja wa man yuti Allaha wa rasulahu. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ona, hawa ni watu wawili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti. Rajulun lahu al-iman wa rajulun lam yadhuq al-iman. Kuna mtu ana imani na kuna mtu hajaionja imani. Man yadhuq al-iman, aliyoionja iman, taa rabbah wa rasulah faqad faza fawzan adhima. Kamtii Mola wake na mtume wake kafuzu kufuzu kulipokuwa kukubwa. Wa man lam yadhuq al-iman, na yule ambaye hakuionja iman, yasi llaha wa rasula, kamuasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, kapotea upotevu uliowabayana kabisa. Sasa ichunge sana imani yako, uhakikishe imani inataallak katika mambo aliyotuamrisha nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mtume alisema kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote utakwenda peponi, illa man aba, atakayekataa tu atakuwa hayupo katika sisi tutakaokwenda peponi. Wa man yaaba ya Rasulullah, suala la pepo, nani akataa kwenda peponi? Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii atakwenda peponi, atakayeniasi ndo kakataa. Man yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalala mubina, man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ni shakhsan, ni watu wawili mukhtalifan, tena waliokuwa tofauti, kila mmoja anabeba wadhifa wake. Yule atabeba wadhifa wa amana na imani, na huyu atabeba wadhifa wa khiana na kidhbun, anamdanganya Allah, anamsingizia Mungu uongo na kila kitu chingine. Kwa imani ndo kitu cha mwanzo, yazidu bitaa. Kawaida ya imani inakuwa inakupeleka mpaka ile taa yako inazidi. Wayankusu bilmaasiya, na ile maasi yanakuwa yanapungua automatically, inakupeleka katika kufanya kitendo ambacho kitamridhi Mola na inakutoa katika kitendo ambacho kitamuasi Mola. Wewe ukijikuta unatenda yanayomridhisha Mungu, tambua imani sasa inataka kuchukua nafasi yake. Waoneni Waarabu walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, amanna washhad bi annana mu'minun, tushuhudie sisi tumepata iman, tushuhudie. Allah akasema katika Qur'ani Suratul Hujurat kama sikosei, qalatil a'rabu amanna, Waarabu walikuja wakasema tumeamini. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, waambie hivi hamkuslimu, hamkuamini nyinyi bado. Qul lam tu'minu, hamkupata imani. Walakin qulu aslamna, semeni tu tumeslimu, tumeslimu tu. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, wala imani haikuingia katika nyoyo zenu. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, kwamba kumbe imani imeegemeshwa katika taa. Yani kila tunapoiangalia imani tunaikuta inakupeleka katika taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu na mtume wake, ndio maana yake. Ndio tukasema la ilaha illa Allah, al-i'tiqad bit-taa, kuitikadi kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tashhadu annahu la ilaha illa hu la sharika lahu fi mulki wala wazira lahu fi mamlakati wala fi ibadati. Hana mwenza Allah katika mamlaka yake, katika ibada yake, katika ufalme wake, hana mwenza.
Qul huwa Allahu ahad Allahu samad, Allah ni mkwasi mtoshelevu wa kila jambo, kila kitu. Malik almulk, au wafalme wote ufalme wameutoa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo la sharika lahu fi mulki, hana mshirika katika ufalme wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kungelikuwa kuna Mungu au kungelikuwa kuna miungu mingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mungeliona ikhtilafu nyingi zinatokea, kwa sababu kama Mungu angelishataka kuleta mvua, kuna mwingine hataki mvua inyeshe, mngeliona tu migongano. Lakini Allah yuko pweke, la ilaha illahu la sharika la, hana mshirika katika jambo lake lolote. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, wa in tuti'u Allaha wa rasulahu, mkimtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hapunguzi chochote katika matendo yenu. Chochote Mwenyezi Mungu hapunguzi. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni msamehevu mwenye huruma. Sasa tumesoma kule mara ya kwanza, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, matendo yale yatatengenezwa. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Na hapa tunakuja kuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yalitkum min a'malikum shay'a, hapunguzi chochote katika matendo. Vitu vitatu sasa tunavipata. Imani imeegemeshwa katika taa ya kumtii Allah na mtume wake. Imani imeegemeshwa katika kutekeleza matendo yawe sahihi. Tuwasikilize wanachuoni wakubwa waliokuja na kauli zao wakasema hivi. Ibn al-Barr, Abdullah Ibn al-Barr anasema, jamaa ahlu al-fiqh wal ahadith, watu fiqhi na athar, watu fiqhi na hadith, wamekusanya wakasema ya kwamba anna al-imana, hii iman, alqawlu wal-amal wala al-amalu illa biniyya. Imani manake ni kauli na matendo, kauli na matendo. Wala al-amalu illa biniyya, na hakuna matendo yafanywayo isipokuwa huwa yanaambatanishwa na nia. Hadith mashuhuri ya Umar ibn al-Khattab, innama al-a'malu binniyat wa fi riwaya binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa, kwamba kila tendo lifanywalo huwa linaambatanishwa na nia. Wewe utakavyoichukua nia katika muktadha yako na madhhab uliokuwepo, kama an-niyatu mahalluha al-qalb wan-niyatu qasdu shay talaffudhu biha bid'a, hiyo ni katika masala yako, nitakuachia mwenyewe. Lakini wenyewe ulama wanasema, Abdullah ibn al-Barr anasema alqawlu wal-amal wala al-amalu illa biniya, matendo huwa yanaandamana na nia. Hii iman, kauli na matendo. Lakini hebu tutizame Uislamu, kwa sababu tunaitizama iman peke yake. Wanasema wa darajatul dinu thalatha, dini ina daraja tatu. Darajat ad-dinu thalatha, dini madaraja yake ni matatu. Al-Islam, daraja la kwanza ni Uislamu. Wal-iman, daraja la pili ni iman. Wal-ihsan, na daraja la tatu ni ihsan. Sasa hebu tuguse hapa katika Uislamu na iman. Mal farqu baina al-islam wal-iman, kuna tofauti gani baina ya Uislamu na iman? Wanachuoni tunawaleta mbele hapa watutolee fatwa ya suala hili. Hivi tofauti ya Uislamu na imani ndo nini? Kwamba mtu akiwa ni Muislamu tayari ana imani? La, waweza ukawa Muislamu lakini ukawa huna imani. Lakini ni automatically ukiwa na imani basi utakuwa na Uislamu. Ndio maana yake. Qur'ani tu imekwambia waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ukichagua dini isiyokuwa Uislamu utakula hasara. Na aya nyingine inakuita katika imani na Uislamu, ujue kwamba vitu viwili huwa vinaandamana, imani na Uislamu, sio Islam na iman, imani na Uislamu. Allah anakuambia vipi? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mna imani ya ukweli, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife isipokuwa mkiwa ni Waislamu. Wameitwa watu wa imani, wasiondoke katika ulimwengu huu isipokuwa wakiwa wana Uislamu. Ndio man yabtaghi ghaira alislami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirah min alkhasirin. Sasa hebu turudi, mal farqu baina alislam wal iman, hivi tofauti yao ni nini Uislamu na iman? Anasema anna alislam, hakika ya Uislamu, alqaulu walamalu dhahir, kauli matendo huwa yako dhahir, yanaonekana. Muislamu tunamtambua kwa kauli zake, kwa matendo yake. Atakaposali tunajua ya kwamba annahu muslimun, huyu ni Muislamu. Atakapofunga tunatambua annahu muslimun, huyu ni Muislamu. Akizak tunatambua kwamba huyu ni Muislamu. Akihaj tunatambua kwamba huyu ni Muislamu. Sasa haya yote tunamwegemeza kwa sababu ni arkanul Islam, ni katika nguzo za Uislamu. Ndio maana anasema waman nataqa shahadataini fahuwa muslimun, na mtu atakayetamka shahada mbili huyo ni Muislamu. Akasali ni Muislamu, akafunga ni Muislamu, akazaki ni Muislamu, akahaji ni Muislamu. Walakinna al-imanu, lakini iman tasdiqu ghairu dhahirin, ni kuwa na yaqini pasi na kudhihirisha jambo. Kuwa na yakini pasi na kulidhihirisha kitu. Hebu wewe una kitu fulani unakiamini mno, una kitu unakiamini sana, hivyo katika nafsi yako inakupa ya kwamba hata ukiwa mbali nacho kile kitu unayakini nacho na una imani nacho. Kwa hiyo tasdiqu ghairu dhahirin, pasi na kuwa kile kitu kiko mbele yako nyakati zote, hata kama hakiko na wewe utakuwa na imani nacho. Sasa wewe una imani ya pepo, hujai kuiona pepo, lakini una imani ya pepo, dhaka al-iman, hiyo ni imani. Wewe una imani ya moto, hujai kuona moto, lakini una yakini nao, dhaka al-iman. Una yakini ya kwamba Allah yupo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, lakini uko wapi kumuona? Dhaka al-iman, yani tasdiqu ghairu dhahir, unakuwa na itikadi, una imani pasi na kuona kile kitu chenyewe, ndio maana yake. Na anasema tena wa anna al-iman yajibu sihhatu al-a'mal, imani wajibu wake ni kuswihi kwa matendo. Yani imani, wajibu wa imani, kitu cha lazima kinachofungamana na imani, yale matendo yako yanaswihi, yanakuwa ya kweli. Lakini Muislamu si anasali, Muislamu naam, lakini kile anachokifanya mashubatun bin naqis. Ni Muislamu yo, lakini mashubatun bin naqis, matendo yake yote yamechanganywa na mapungufu. Anasali mashubatun bin naqis, anazak mashubatun bin naqis, kila anachokifanya yeye kinaingia kasoro kasoro. Kwa hiyo yale matendo hayajapata siha. Wal iman yajibu sihhatu al-a'mal, imani wajibu wake ni kusihi kwa matendo unayoyafanya. Ndio Mtume akatuegemeza katika saumu, man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, mwenye kufunga Ramadhan kwa imani na kwa kutaraji katika ile saumu yake anatarajia kwamba Mungu atanlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi ya miaka iliyopita na miaka itakayokuja. Ona, si kitu cha kawaida kusamehewa madhambi yote yaliyopita na si kitu cha kawaida kusamehewa madhambi yatakayokuja, lakini ile saumu yako yajibu ayasiha a'mala, yale matendo yaliyofungamana nayo basi lazima yawe siha, yafungamane na ukweli, yasihi kweli kweli, sio kudanganya danganya. Ruba saim laysa lahu min saumihi illa aljui wal atash, huenda mfungaji asiambulie chochote katika saumu yake ikawa amebaki na njaa na kiu tu siku nzima, yeye hakuna ameliyepata isipokuwa kubaki na njaa na kiu, kwa sababu hakuna kitu amekifanya. Imani kutengenezea matendo. Ndio Mtume anasema as-siyamu li wa ana ajzi bihi, mimi ndo ninayo saumu na mnailipa. Wasiyamu junna, saumu ni kingo au ni hijab. Junna ni ithbat maalum. Saum Kwa mfano wale maskari au wale mabwana vita warriors wanaopigana vita, utakuwa wamebeba kama mangao fulani, wamekamata katika mikono yao, wanajikinga kutokamana na mishale au upanga, wanajikinga, wamevaa hapa katika mikono yao. Sasa na saumu ni kama lile ngao analolikamata yule mwanajeshi kujikinga kutokamana na vile vyote vinavyokuja, ili saumu yake iwe vipi? Siha, yenye kusihi inda rabbi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tasdiqu ghairu dhahir, uwe na yaqini pasi na kuona kile kitu. Ndio ulama wengine wakasema kwamba al-iman, hiyo imani hiyo, ala an taf'ala al-ashya'a la ya'lamu haqiqata al-iman illa Allah. Unafanya matendo, hakuna unalotambua katika lile unalolifanya ukweli wa kile, isipokuwa imani yake iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasali lakini huna hakika na sala yako. Kweli sala yangu mimi hii ni sadiqun, ya kiukweli kweli, saumu yangu hii ni makbul. Yani unafanya matendo la ya'lamu haqiqata imanihi illa Allah au imaniha illa Allah, huna yakini katika yale matendo unayofanya isipokuwa yakini ya imani anayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana yajibu an yasiha a'mala, lazima matendo yawe sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wakatuambia tena, imani kawaida yake katika kawaida nyingine, licha ya kusihi kwa matendo yako, imani inakupeleka katika mahala ambapo utakuwa wewe umeridhika, umemridhia Mungu na Allah kakuridhia wewe. Ndio maana imani. Subhanallah, masahaba walikuwa na imani kubwa sana, mpaka katika kila mambo wanaitafuta imani. Nikifanya tendo hili imani yangu itakuwaje? Nikifanya hivi imani yangu itakuwa vipi? Nikisoma Qur'ani imani yangu itazidi au la? Ndio maana mmoja katika wanachuoni au mmoja katika masahaba wa Mtume alikuwa akiitwa Jundab ibn Junaid, anasema kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama wa nahnu fityanun jazawira, sisi tulikuwa ni vijana wadogo wadogo, tulikuwa tunapenda kukaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunajifunza vitu kutoka kwake. Fata'allamna minhu al-imana qabla an nata'allama al-Qur'ana thumma ta'allamna al-Qur'ana fazdadna bihi imana. Ona anazungumza kwamba ta'allamna minhu imanan qabla an nata'allama al-Qur'ana, tulisoma kutoka kwa Mtume imani kwanza, ile imani tumeichota kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kujifunza Qur'ani. Wanasema thumma ta'allamna al-Qur'ana, kisha tukajifunza Qur'an, fazdadna bihi imana, tukaipata Qur'ani inatuzidishia imani zetu. Qur'ani inawazidishia imani zao. Innamal mu'minuna, Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna alladhina, hakika ya waumini wale ambao, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, wale ambao anatajwa Mwenyezi Mungu mbele yao, Mwenyezi Mungu anatajwa mbele yao. Dhukira Allah wajilat, nyoyo zao zinapata hofu, zinatetemeka, zinatikisika. Yuko bwana mmoja aliwahi kupata kutembelea sahibi yake. Akifika kwa sahibi yake, yudalliluhu ila makanin ghurfa yastarihu fiha, akamuongoza katika chumba ambacho atapata kutulizana katika chumba kile. Anamuongoza katika chumba na bwana, usiku leo utapumzikia chumba hichi. Yule bwana falamma dakhala fi alghurfa, anaingia katika kile chumba, fawajada min makani almushaf, akaupata msahafu huko katika sehemu fulani umewekwa kwenye shelf. Alipofika faqama wayandhuru almushaf, akawa amesimama anautizama tu ule msahafu. Faqama qiyamuhu tawila hatta talaa alayhi alfajru, Akasimama mpaka imechomoza alfajiri, pale pale kasimama tu. Akaja sahibi yake yule anamgongea atoke, fawajadahu qaiman, akamkuta amesimama hivi, wayandhuru ila almushaf, na anautizama msahafu. Faqala lahu laqad nadartuka alyawma, laqad nadartuka fi al-amsi, nilikutazama jana, wawajadtuka, na nikakupata wewe. Nadharta ila almushaf, umekuwa unautizama sana ule msahafu. Tandhuru ila almushaf nadratan ajiba, tena nadharia au ule mtazamo wa ajabu kweli kweli, unautizama msahafu ule. Walam taftah biha au lam taftah bihi, hukufungua ule msahafu bali unautizama tu. Fahal idtaja'ta, hivi nikuulize, ulipumzika wewe? Faqala la, hapana, sikulala. Limadha? Anasema laqad wajadtu alhis, nimepata hisia katika nafsi zangu. Laqad wajadtu alhissu, nimepata hisia katika nafsi yangu ya kwamba anna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yaamuruni, ananiamrisha mimi an unhi nnasu bilfawahish, niende nikawakataze watu na maovu, wa amuruhum an yafalu wa yatba'u Qur'an, alafu niwafahamishe kuifuata na kuitendea kazi Qur'an. Nakumbuka katika moyo wangu Allah, au nahisi katika moyo wangu Allah ananiambia nenda kafanya jambo hilo. Ona mtu ambaye wajilat qulubuhum, nyoyo zao zilipata mshtuko, zinapata hisia Mwenyezi Mungu anapotajwa mbele yao. Kuna watu wakitajwa Allah wala hawana hisia zozote. Na mmoja alikuwa anasema undhur ila qalbik, utizame sana moyo wako. Fatabayanahu ala thalathati ikhsalin, utakuja kuupata katika mambo matatu. Immatat haula, yakiwa yamekufa haya mambo, anna qalbaka lam yajidu liman, moyo wako haukupata imani. Wa in kanat hayyan, yakiwa ni hai, anna qalbak wajada liman, moyo wako umepata iman. Akasema jambo la mwanzo, idha dhukira Allahu indak, Mwenyezi Mungu akitajwa mbele yako, moyo wako unakuwaje? Unapata hisia gani? Ili la mwanzo. Kama huna hisia zozote, fa'lam anna qalbaka qad mat, tambua moyo wako umekufa. Wa idha quria alquran, na inaposoma Quran, anzur ila qalbik, utizame moyo wako. Ukiwa huna chochote unakipata, fa'lam anna qalbaka qad mat, tambua moyo wako umekufa. Jambo la pili. Na jambo la tatu, idha dakhalta fi sala, kipindi umeingia kwenye sala, undhur ila qalbik, utizame moyo wako, utajikuta umehamanika katika sala, huna khushu'i yoyote, huna itmani yoyote katika sala yako, wewe umekufa moyo wako. Mambo matatu: anapotajwa Allah, inaposoma Qur'ani, unapoingia kwenye sala. Ukikuta hapa hapana kitu kinachoingia katika moyo wako, umekufa moyo wako. Lakini ukimkuta Allah anatajwa, moyo wako unashtuka. Muone huyu kijana alivyokuwa na imani. Anasema mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu, wa kanat almar'a ahabba ilayya karrijalu yuhibbuna an-nisa, huyu binti nilikuwa nikimpenda sana kama vile wanaume wakiwapenda wanawake. Fajaatni dhata yaumin fi hajatiha, moja katika masiku akanijia katika haja yake. Faqalat liya, akaniambia mimi nimkopeshe dirham 100. Nikamwambia nitakupa dirham 100 mpaka tuwepo siri, tuwepo chemba, tuwepo sehemu ya faragha baina yangu mimi na wewe. Hatta faraghtu baini wa bainaki, mimi na wewe tuwe mahala faragha. Mtume anasema ma jalasa bimri'in wala bimraa illa wa thalithahuma ash-shaytanu, mke mume wakai pamoja isipokuwa watatu huwa ni shetani. Sasa namwambia hatta faraktu baini wa bainaki, niwe pamoja na wewe. Yule mwanamke faabat, akakataa. Na yule bwana akamwambia, na mimi siwezi kukupa dirhamu hizo unazozitaka wewe katika haja yako kutimizia.
Mwanamke akaondoka, akarudi siku ya pili akamhitajia tena fedha zile zile. Mara hii akaamua maneno yale yale, lakini mara hii akakubali. Mwanamke akaweka mwili wake vizuri kwa ajili ya yule bwana ili apate kuingia katika mwili ule. Anasema yule kijana, falamma ltaja'tu baini wa bainaha, nilipokuwa nimeshamkalia sasa katikati yake, nimeshamlalia katikati yake, qalat li, akaniambia, ittaqillaha, muogope Mungu, wala tafudha alhatimi illa bihaqihi, wala usivae pete ambayo si haki yako. Anasema kwa kitendo kile, khiftu ala Allah, nikaogopa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikamfukuza, nikamwambia ondoka, ondoka hapa katika nyumba yangu, ondoka. Yule mwanamke akaondoka, akapewa na zile dirham 100, akamwambia usirudi tena, kamaliza na wala usinilipe hizo fedha. Huyu bwana alikuwa ni mmoja katika watu watatu waliokwama katika pango ambalo liliwaangukia wakati wanakwenda zao katika safari zao. Akamwambia, ya Rabb, in kuntu fa'altu dhalika ibtighai mardatik fafarij anna ma nahnu fi, ewe Allah, kama mimi nimefanya hivi kwa kutaka radhi zako, basi tufariji hapa mahala tulipo. Lile jabali likaondoka kidogo mahala ambapo anaweza akatoka, lakini hawezi kutoka wote. Imani. Bwana amekamatwa, mwanachuoni mkubwa Imamu Malik bin Sinan anakamatwa. Imamu Malik bin Sinan na qati'u tariq, anamwambia ya imam, ewe imam, madha ta'mal, unafanya kazi gani wewe nyingine? Akamwambia aqumu bitahfidhi auladi kitab Allah. Bwana unataka kunikaba mimi, nawasomesha tu watoto wangu kitabu cha Allah. Yule bwana akamwacha, akamwambia iqra alayya min hadha alkitabi alladhi aqra anhu wa lam asma' minhu shay'a, nisomee mimi aya za Qur'ani katika hichi kitabu ambacho nakisoma sikuwahi kukisikia, nakisikia sikuwahi kukisoma hata siku moja. Akamsomea aya za Qur'ani. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na huko mbinguni ndiko zinapotoka riziki zenu na mlioahidiwa. Imam amekamatwa, lengo ni kuuliwa au kuporwa mali yake. Hasa anamsomea aya za Qur'ani, wa fi samai rizqukum wama tu'adun, mbinguni ndiko zinapotokea riziki zenu na mlioahidiwa. Yule bwana akaogopa, wenyewe anasema fatazalzala alqati'u at-tariq, akawa mwenye kutikisika yule bwana. Thumma tadba min ainaihi ad-dum'u, yakachuruzika kutoka katika macho yake machozi. Kitendo kile, faramia alatihi wa saifihi, akatupa panga lake huko, shoka lake huko, ala yake huko. Thumma tawajjaha ila maliki almulki wa maliki almuluk faqala subhanaka ya rab, subhanaka ya rab, dhamantu li rizqi fi samai wa ana a'saituk. Al-iman, huyu mtu katajua Allah, kakumbuka, akairejesha nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Rabbi, umenidhaminia riziki yangu mbinguni, mimi nakufanyia maasi. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Mwenyezi Mungu anapotajwa mbele zao nyoyo zao huwa zinatikisika, nyoyo zao huwa zinabadilika, pale pale huwa wanapata tawadhu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ndio maana Allah anasema fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. La hum yahzanun. Allah. Mtume siku moja alipata kumwona mtu anamuua mtu mwingine aliyekuwa kafir. Yule mtu aliyekuwa kafir anauliwa na yule bwana. Wakati anataka kuuliwa yule bwana akasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, lakini yule Muislamu akasema huyu mnafiki tu, anasema hivi ili apate kupona. Akampiga panga la kichwa. Mtume akamwambia kilima kile alichokitoa katika kinywa chake hukuogopa na wala hukupata mtikisiko katika moyo, kitakuburuza katika moto wa Jahannam 70 kharifa. Muislamu anaambia maneno haya, sikasema mtu mnafiki, lile neno la ilaha illa Allah, lakini la ilaha illa qatala unuqa, neno linatoka kichwa kimeruka, kaua Muislamu. Mtume anamwambia kitakuburuza kilima kile katika moto wa Jahannam 70 kharifa. Kwa nini usiogope? Rudi nyuma.
Na ndio maana yoyote man yakhlifuka bihaqi llah, anayekuapia kwa haki ya Mwenyezi Mungu mtii huyo. Hata kama Mwenyezi Mungu anasema wala tuti'u kulla khallafin mahin, usimtii kila anayeapa, lakini anaapa kwa haki ya Mwenyezi Mungu, rudi nyuma, kwa sababu katajwa Allah katika kiapo chake. Wallahi billahi tallah, rudi. Dhukira Allah wajilat qulubu, moyo wako upate msisimko, upate hamasa, upate namna ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muone huyu kijana amepata iman, Abdullah ibn Mas'ud. Mmoja katika masiku aliwahi kuwepo katika sehemu za machunga yake ya mbuzi, huko anachunga mbuzi Abdullah ibn Mas'ud. Na hivi ndivyo alivyokuwa anachunga zake mbuzi wa Uqba ibn Abi Mu'ayt katika sehemu za Shi'abi Makkata, baidan an nas wala yarji'u ila qaumihi hatta tala'a ash-shams au hatta gharaba ash-shams, jua linazama, yeye ndo anarudi nyumbani kwao. Au hatta talaa al-layl, usiku unachomoza, yeye ndo anarudi. Yani anakaa kule mabondeni nyakati zote, harudi mpaka usiku uchomoza. Siku moja yuko zake kule katika sehemu za machunga yake, fa absara kahlaini yattajihani nahwahu fawajada alkahlaini alayhima alwiqar yattajihani nahwahu, anakutana na watu wawili wanamjia mbele yake. Wale watu yura ilayhima athara at-ta'bi washidda washakshaka, wanaonekana wamepata athari ya machofu, shida na majekejeke. Wale watu wawili wanaosogea pale kwa Abdullah ibn Mas'ud. Wakifika watu wawili hawa, Abdullah anasema faqala wahidun minhuma, mmoja katika wawili akasema ahlibna min halibin, ihlibna min halibin, tunywishe sisi maziwa, tunywishe maziwa kidogo kidogo, tunataka tunywe maziwa. Yule kijana akasema la af'alu dhalik fa inni lastu bimaliki alghanam walakinna ana mu'tamanu, mimi sio mmiliki wa hawa wanyama, mimi nimeaminiwa tu, si mmiliki wa wanyama hawa. Siwezi kuchukua huyu mbuzi mwenye maziwa nikakupa wewe unywe maziwa yake, siwezi. Mwenyewe hatopenda jambo hilo akija kajua. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia kijana yule, itini bilghanami alladhi lam yablughu alkibr au albikr, hebu niletee mimi mnyama ambaye hakufikia baligh, lam yujawiz alhulum, hakufikia baligh, yani mnyama ambaye hakufikia wakati wa kukamuliwa, niletee. Yule kijana akamchukua mbuzi mdogo kabisa, kama na umri basi mdogo sana, akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mbuzi alikuwa hana hata sehemu ya maziwa, kwa hiyo hajajulikana kama ni khuntha, hajajulikana kama ni untha am dhakar, hana hata sehemu ya maziwa. Kwa hiyo Mtume akamchukua mbuzi yule, alafu akamkamua katika ile sehemu ambapo ndipo huwa yanaota matiti ya wale wanyama. Mtume kakamua pale. Abu Bakr Siddiq akatafuta jiwe, jiwe ambalo lilikuwa limejitengeneza hait, limejitengeneza kama shimo fulani, ambalo hilo akalitumia kwa ajili ya kupokea yale maziwa yanayotoka katika mnyama yule, yakaingizwa pale, yakaingizwa maziwa. Abdullah ibn Mas'ud anashuhudia kwa macho yake yale miujiza. Alafu Mtume akasema bismillah, kwa jina la Allah, akanywa. Amekunywa Mtume, akanywa Abu Bakr, akanywa na yule kijana. Baada ya kumaliza wakaondoka zao. Walipoondoka basi wale mabwana wawili akawaita Abdullah, akawaita njooni tafadhali, alimni tilka alkilma, nifunze mimi lile neno allati kallamtahu, ulilolitamka na kulisema. Mtume akamwambia anta ghulamun muallamu, wewe ni kijana unayetaka kujifunza. Hawa wawili walikuwa ni Mtume Abubakar pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia anta ghulamun muallamu. Tupate adhan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo Mtume akamwambia wewe ni kijana unayetaka kujifunza, na Mtume akamchukua akamslimisha kijana yule kwa kalima bismillah. Kuna neno Allah. Muone Sayyidina Umar ibn al-Khattab Haya masala yanafungamana na imani, watukufu Islam. Iman, kama si imani huwezi kukuta mtu anakubali tu neno halafu akaingia katika imani hakika. Sayyidina Umar alikuwa anatembea na kijana wake Mujahid katika sehemu za Shiabi Makka, katika mabonde ya Makka, wakati wa ukhalifa wake Umar ibn al-Khattab. Anatembea, fawajada ghulam yanzilu min fawqi ash-shi'ab ma'a ghanami, kamkuta kijana anateremka juu ya ulima au juu ya mabonde pamoja na mbuzi wake. Fatba'ahu, Umar akamfuata. Faqala lahu, alafu akamwambia, ishtari minni ihda min ghanamik, nataka mmoja katika hawa mbuzi wako uniuzie. Yule kijana akamwambia, lastu malikul ghanam bal innama mu'tamanu, innama ana mu'tamanu, mimi sio mwenye hawa mbuzi, bali mimi ni mwenye kuaminiwa. Umar akamwambia, in ishtaraitani, ukiniuzia mimi, la yaarifu sahibu lghanam, mwenye mbuzi hatojua. We niuzie tu, mwenye mbuzi hajui kama umeuza mbuzi. Akamwambia, la yaarifu sahibu lghanam walakinna Allaha yaarifuhu, halijui hilo swala kweli mwenye mbuzi, lakini Allah anajua. Fa aina huwa indama ishtaraituka alghanam, atakuwa wapi Mwenyezi Mungu unafikiri kipindi nitakuuzia wewe mbuzi? Umar akanambia, nipeleke mimi kwa huyo mwenye hawa mbuzi. Akaondoka yule kijana mpaka kwa mwenye mbuzi. Akifika akamwambia, ishtari minni, naomba uniuzie mimi. Yule bwana akamwambia, khudh min ghanami ma shi'ta ya Umar, chukua unachotaka katika mbuzi wangu ewe Umar. Yule bwana akamwambia, laisa min alghanami as'aluk, sikuombi mimi mbuzi, walakinna ahtaju ila hadha ash-shab, huyu kijana namtaka mimi, namtaka mimi huyu kijana. Akamwambia, laqad ishtaraituka ya Umar, nimekuuzia basi huyo kijana. Umar akamnunua yule kijana, akasogea naye mbele, alafu akamuuliza Umar akamwambia yule kijana, anta hurru ba'da al'an fadhhab wa'bud rabbak, wewe uko huru, nenda kamwabudu Mola wako. Kijana amefurahi, anaondoka pale. Umar akamwita, taal taal, atadri ma alladhi a'taqatka, hivi unajua kitu gani kimekuacha huru? Faqala la, akasema sijui. Akamwambia, a'taqatka tilka alkilma aina Allah, kilichokuacha huru ni lile neno lako ulilolisema, aina Allah. Ndio Qur'ani inasema idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ona watu ambao wakitajwa Mwenyezi Mungu huwa wanapata msisimko. Wewe ndo utapiga makelele na makofi na utakuwa mshadidiaji mkubwa. Hapa hamna cha msalia Mtume, lazima iwe kadha wa kadha. Hey, ittaqillaha shay, hamna ittaqillaha wala nini hapa, ittaqillaha msikitini. Unajua uzito wa maneno hayo? Fattaqullaha wa ati'un, muogopeni Mungu na mumtii Allah. Katika masala kama haya lazima muonyeshe reaction. Ndio Mtume alikuwa akimwambia kijana mmoja anaitwa Sufyanu ibn Abdullah ibn Thaqif. Sufyan ibn Abdullah ibn Thaqif aliwahi kumwambia Mtume, ya Rasulullah, allimni anil Islam la as'aluhu anhu ahadan ghairak, nifunze mimi juu ya Uislamu suala au jambo ambalo sitakwenda kumuuliza mtu yoyote zaidi ya wewe utakalonifunza. Allimni. Mtume akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nina imani na Allah kisha kuwa na msimamo juu ya hilo. Muamini Allah kisha kuwa na msimamo. Ahmadu bin Banan anaingia katika ufalme na mamlaka ya Amir al-Mu'minin Ahmad bin Tulun, mwanachuoni mkubwa Ahmad ibn Banan Abul Hasan. Akifika anazungumza neno hili mbele ya mfalme, ittaqillaha ya amir al-mu'minin. Ahmad ibn Banan anamwambia mfalme au anamwambia Amir al-Mu'minin Ahmad ibn Tulun, ewe Ahmad ibn Tulun, muogope Mwenyezi Mungu wewe. Anamwambia neno la kumwogopa Allah. Faghadiba amirul mu'minin, akakasirika amiri wa Waislamu Ahmad ibn Tulun wenyewe anasema fataghargharat ainahu min alghadab, macho yake yamewiva kutokamana na hasira zile. Walio pembeni yake wakasema, ataqulu li amiri lmuminina ittaqillaha man anta, we una cheo gani mbele ya amiri muminina mpaka umwambie amwogope Mungu? We una cheo gani mbele yake? Basi kwa kitendo kile amiri lmuminina akasema, jawiu lahu lasad, sujinuhu, sujinuhu, mfungeni huyu kijana. Thumma jawiu lahu lasad, kisha mpeni yule simba wangu njaa, fauqa thalatha layali, kwa muda wa siku tatu. Thumma khallu bainahu wa baina alasadi, kisha baina yake na simba waekeni pamoja. Hatta la andhura au hatta la ajidu min idamihi shay'an wala min lahmihi, sitaki kuja kukuta mifupa yake wala sitaki kuja kukuta nyama yake. Lianna alasadi, kwa sababu yule simba wangu sayaksiru min idhami, atampasua na kumvunja vunja mifupa yake. Mfungeni gerezani. Akachukuliwa Ahmad bin Banan Abul Hasan, kafungwa gerezani, kisa akamwambia mtu ittaqillah, muogope Mungu. Kafungwa gerezani Ahmad bin Banan. Imani haikumfanya yeye kusema mimi nimesema vile labda kwa kitu fulani, la lo, imani yake haikumtoa katika taa, imemweka pale pale katika taa. Wa in tutiu llaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Wamemfunga gerezani huko. Famarra thalatha layalin, siku tatu zikakatika. Amirul Mu'minin Ahmad bin Tulun akatoka kwa ajili ya kwenda katika gereza alilomfunga Ahmad bin Banan. Anafungua mlango, sema walamma fataha albabu biyadihi, kipindi anafungua mlango kwa mikono yake, wajada Ahmad bin Banan sajidan wal asadu fi janibihi mutaqtaqu ra'sihi lillahi ta'ala wa huwa yaqul subhana rabbiyal a'la. Anasema nafungua mlango namkuta Ahmad bin Banan amesujudu na yule simba mwenye njaa ya siku tatu basi yuko pembeni, mutaqtaqu ra'si, kichwa chake na kitikisia yule simba ameelekea mbinguni, anasema subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wa Allah aliye juu. Anasema Ahmad bin Banan, Ahmad bin Tulun anasema nikamwamsha Ahmad bin Banan, istayqidh, amka amka, qum, simama. Ahmad ibn Banan akakaa kitako, akamwambia kaifa haluka bainaka wa baina al-asad, hebu niambie hali yako ilikuwaje baina yako wewe na huyu simba? Akamwambia hali bi khairin kama tarani. Waone watu waliokuwa wamepata imani. Anamwambia hali yangu mimi ni nzuri kama unavyonikuta hivi, hali yangu mimi ni nzuri. Akamwambia madha kunta takhafu, kitu gani ambacho kilikuwa kinakupelekea katika hofu? Akamwambia an yamassani hadha al-asadu bisui walakin lam yamsasni bisu, nilikuwa ninaogopa huyu mnyama asije akanigusa. Lianni wada'tu alwudhu fawqa thalatha layali, kwa sababu mimi nilikuwa nimetia udhu siku tatu, sasa ninaogopa asije akanigusa, atakuja kunitoa na kunitengua udhu wangu kwa najisi alionayo. Ahmad bin Banan anasema maneno yale, Ahmad ibn Tuluni akasema ashhadu an la ilaha illa Allah laqad asaitu Allah ma'siyatan lam yaghfir li dhanbi, nimemwasi Mungu hatonisamehe. Ahmad ibn Banan akamwambia inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Kafunguliwa milango Ahmad ibn Banan kaenda zake, kaikwa na simba mwenye njaa siku tatu kwa imani tu. Hakuwahi kutafunwa na simba wala hakuwahi kutafunwa na mdudu yoyote, bado anaendelea na taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani katika sisi kafikia daraja hii? Siku moja Nabii Musa aliisifu imani yake, naatahu imanahu inda rabbi, kaisifu imani yake mbele ya Allah. Mimi imani yangu kubwa ya Rabbi, mimi imani yangu kubwa. Allah anamwambia innali la'abidun, mimi nina mja lahu imanun, ana imani aqwa min imanik, yenye nguvu zaidi kuliko imani yako, mimi nina mja. Akamwambia idhhab ila shi'abi fulan ibn fulan, idhhab ila shi'abi fulan, nenda katika sehemu fulani katika mabonde fulani. Satajidu dhaka ar-rajulu alladhi akhbaruka, utamkuta huyo mtu ambaye ninakupa habari na yake, fi makani, katika sehemu yake. Sayyidina Musa akatoka mpaka kufika kule sehemu.
Akifika wajada fulan, akamkuta mtu amekaa kitako pale, muthajiyan bithaubi, amejifunika maguo. Akaenda akamwamsha, ya hadha, ewe bwana wewe, inna Allaha amarani alyawma. Nabii Musa anamwambia leo Mwenyezi Mungu ameniamrisha an akhudha min junubika shay'an thumma arsalahu ilayhi. Mungu kaniambia nije nichukue ngozi yako, au nije nichukue mimi kipande katika ngozi, qit'a min junubik, sehemu katika ngozi yako Allah anaitaka nimpelekee. Yule bwana akamwambia, man ladhi arsalak? Bwana anamuuliza, nani kakutuma wewe? Akamwambia arsalani Allah, kanituma Mwenyezi Mungu. Bwana akachukua kisu akawa anajikata mapande ya mwili ili apate kumpatia, alafu anamwambia ud ila rabbik, nenda kwa Mola wako ya kwamba mwambie ayaghfiru li dhambi, anisamehe mimi dhambi zangu. Mtu yuko tayari kukata mwili kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iman, anna al-iman rasihun yaf'alu al-aajib wa tasna'u al-mu'jizat. Imani utamu wake inafanya ajabu na inaleta miujiza, ndio maana ya imani. Shekupata imani ya namna kama hiyo. Tunajiandaa na imani kwa lengo la kuupokea mwezi wa Ramadhan, kwa sababu Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao muna imani. Watu wa imani ndio wanaotakiwa. Wenye imani ni kina nani hao? Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili was sailin wa fil riqabi wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna biahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Watu wenye imani wana aina sita za imani. Wamemwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, wameamini siku ya mwisho, wameamini shari, kheri, hizi zinatoka kwa Allah. Shari apatazo, kheri zinazotokea anazopata zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wametambua nabilukum bisharri wal khairi fitna, nabilukum bil amwali wal anfusi wath thamarati wal nafsi, yani yote ya Mwenyezi Mungu amewapa. Hawa ndio watu wa iman, sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida. Hawezi kufanania mwenye Uislamu na mwenye imani. Muislamu atafanya tu matendo yake dhahiri, watu wapate kumuona sawa. Yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ilaha illa la ilaha illa hula, hajulikani kwa huko wala hajulikani kwa huko, la ilaha ulai la ilaha ulai. Wa minan nasi man yaqulu amanna, kwani si wapo baadhi ya watu walisema tuna imani. Amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamhadaa Mwenyezi Mungu, wanafunga wajionyeshe tu kwamba na sisi tunafunga kwa kuwa tuko katika miji ambao watu wanafunga, hatuwezi kukaa tunakula, na sisi lazima tufunge. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanamhadaa Mwenyezi Mungu na watu wenye imani. Wama yakhda'una illa anfusahum, watambue ya kwamba hawamhadai Mungu, wanajihadaa wao wenyewe. Tena Allah anasema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim ghishawa walahum adhabun alimun bima kanu yaksibun. Allah ameifanya nyoyo zao kuwa ni susuavu, tena kashatia muhuri, kashatia muhuri. Khatama Allah ala qulubihim wa ala absarihim, katika nyoyo zao, katika macho yao, katika masikio yao, ghishawa. Subhanallah. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu watakaoikosa imani, atujalie katika watu ambao tutaipata imani hiyo khalisa, ayasiha lillahi alamal, ili yasihi kwa ajili ya Allah matendo yetu. Sasa innal iman arrasikh, imani utamu wake, tafalu alaajib wa tasnau almu'jizat, inafanya maajabu, inaweka miujiza. Wewe mtu anakubali kuitoa roho yake kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi Mimi nitampa mahesabu mtu mwenye imani yule ambaye nitakuwa mimi kwa kwake napendeza zaidi. Thalathatu minkunna wajada bihinna alawata aliman, kuna watu aina tatu watakuwa wameipata sana imani, watu watatu hawa. Ayakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, iwe Allah na mtume wake wanapendeza zaidi kushinda chochote kwake. Ndio ile taa. Alla yuhibba almar la yuhibbu illa lillah, ampende mtu isipokuwa kwa ajili ya Mungu. Wa an yakra an yauda fil kufr kama yakra an yakdhafahu Allahu fi nnar, achukie kurudi katika kufanya matendo ya kikafiri kama vile anavyochukia kuja kutupwa katika moto wa Jahannam. Huyu kapata imani. Iwe Allah na mtume anapendeza zaidi kwake, iwe hampendi mtu isipokuwa kwa ajili ya Allah, na iwe anachukia kurudi katika matendo ya kikafiri. Kama mwezi wa Ramadhani ushakuja, yale matendo maovu yote yalikuwa umeyafanya nyuma, hebu potezeana nayo. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah, mcheni Mungu, itizameni nafsi, zitizameni nafsi zenu, nini mmekitanguliza kwa ajili ya Allah. Hapa ndio unaifanyia assessment nafsi yako na imani ulionayo. Allahumma tahhir a'malina min an-nifaq wa a'malina min ar-riya. Mwenyezi Mungu tutengenezee sisi matendo yetu, yasalihishe kutokamana na nifaq na uyasalihishe kutokamana na kujionyesha. Amin, amin, amin rabbal alamin. Tunajitenga na hizi nadharia ili tujipeleke katika nadhariyatul iman. Hubayb ibn Adi analazwa katika khashabati salbi, anataka kuchinjwa. Watu wanamwambia atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najin, unapenda hapa awepo Muhammad wewe uokoke? Khubayb anasema la uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa mali wa anna Muhammadan yujazu bishaukatin, sitaki mtume wangu huko aliko yukhadhu bishaukatin, achomwe na mwiba, mwiba tu achome, nyinyi malizeni tu, lakini yeye nataka awepo na amani. Watu wametoa roho, wamemchinja vikali, wamemtoa macho, wamemtoa pua, wamemtoa utupu, wamemtoa ulimi, yani wanamuua, yumathiluna huwa huwa hayyan, wanammaliza akiwa yuhai. Hii ni imani ya hali ya juu. Nani yuko tayari kuipeleka roho yake kwa Mwenyezi Mungu kwa kuitetea imani yake? Nani yuko tayari kwa hilo? Tambua ukifa hujafa wewe, Mwenyezi Mungu anaendelea kukuruzuku. Si alisema katika Qur'an, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadl ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Sikiliza kauli ya mwisho aliyozungumza Mwenyezi Mungu, wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Usije ukafikiri mtu akifa katika njia ya Allah kwa kuitetea njia ya Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote vile, kapigana, akajitolea kwa mali yake, kwa nafsi yake, kwa vyovyote vile anavyojisikia mwenyewe, kaamua kujitolea kwa Mungu, amekufa katika njia hiyo. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi bal ahyaun, hawa wahai, inda rabbihim yurzaqun, Mungu anaendelea kuwapa na kuwapa na tena. Ndio Mtume alipoenda safari ya Isra wa Mi'raj, raa aqwaman yahsuduna fi hadha al'am wa kullama hasadu adat kama kan, wanavuna wanalima wanavuna hapo hapo, wanalima wanavuna hapo hapo. Hawa ni kina nani? Mbona kina wakilima wanavuna hapo hapo? Haulai almujahiduna fi sabilillah alladhina amanu bi rabbihim, hawa ndio watu waliokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, mujahiduna fi sabilillah walmuwahiduna bidari lkhuldi sukana, wenye kumpokesha Mungu wakawa na imani na Mungu, wataishi katika madar au katika nyumba ambazo huko wataishi milele na milele na tena. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Yani mnaambiwa mwe mna furaha, furaha ambayo hamtopatwa na huzuni hata siku moja. Ndio maana Allah anasema vipi katika Qur'ani? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kwa television mambo ya anasa, yeye kapuza puza yale. Anil lagwi mu'ridun, sifa yake hiyo ya pili muumini. Walladhina hum lizakati fa'ilun, katika masala ya zaka wako mstari wa mbele. Fi amwalihim haqqun lisail wal mahrum, katika mali zao kuna haki wenye kuomba, wenye kunyimwa, wanawatafuta wako wapi?
Asailina ibn sabili fi riqabi aqama as-salah, wote wale akawatafuta akawapa. Sio mali yake akaenda kuitolea katika mechi za mpira au akaitolea katika makasino au katika kujengwa maloji, la, mali yake kaenda kuwatafuta wenye haki nayo ile mali akawapatia. Lizakati fa'ilun, hii pia ni sifa ya muumini. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanastiri tupu zao, tupu zinahifadhiwa. Wewe ukiona utupu wako unauhifadhi, hautoi tu ovyo ovyo, tambua ya kwamba wewe una sifa ya watu wa imani. Illa ala azwajihim, kwa wake zao tu ndio tupu zao, kwa wake zao ni heshima. Au ma malakat aymanuhum, au kwa wale waliomiliki kwa upande wa kuume. Fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, watakao kinyume hapo au ndio watakuwa wamechupa mipaka. Kinyume hapa au watakuwa wamechupa mipaka. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wenye sifa ya imani wale ambao zile amana zao na ahadi zao zinakuwa zenye kutekelezwa kweli. Leo mtu ukimpa kitu hana imani wala hana amana wala hana ahadi. Bwana, nakukabidhi vitu vyangu hivi, baada ya muda fulani uje kuniletea mwenyewe, au baada fulani nitakuja kuchukua mwenyewe. Ukienda atakwambia niongezee siku fulani, kwa sababu vile vitu nilipata haja nikavitumia. Hana amana, hana amana, wala kitu ahadi hatimizi. Hiyo siku fulani anakuja, haya nimekuja, bwana sina tena, haitimizi ahadi yake. Sasa muumini hana sifa hizi, huyu ni mnafiq, kwa sababu Mtume alisema alamatul munafiqu thala idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlaba wa idha tumina khana. Ukimwamini akufanyia khiana. Sasa mtu anakuwaje mtu na imani? Mtume amesema, Allah amesema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, zile sala zao wanazihifadhi. Kama sala imeingia magharibi kwa wakati wake anasali, kama sala imeingia isha kwa wakati wake anasali, kama imeingia fajri wakati wake anasali, imeingia alasri, dhuhuri anasali kwa nyakati za yuhafidhun. Tena katika sala yake anakuwa na khushu'i. Katajwa mara mbili, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hapa anasema walladhina hum ala salawatihim khashi'un. Allah anasema nini kuambia watu hao wa imani na sifa zao ndo kama hizo? Anasema ulaika humul warithun, hawa ndio wenye kurithi mabustani ya peponi, ndio hawa ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, watarithi firdaus, pepo ya Allah, tena mule wataishi milele. Lakini sharti katika yale tuliyoyataja ujiangalie, je, nipo wapi? Na hizi sifa zote unatakiwa wewe kuwa nazo. Amana uwe nayo, ahadi nzuri uwe nazo, uhifadhi sala yako, uiswali sala yako kwa khushu'i, upuuze mambo ya kipuuzi, uhifadhi utupu wako na mengi katika yale ambayo tumeorodhesha hapa. Utakuwa umeingia katika aya ya nambari 1, qad aflaha almu'minun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakutana tena mimi na nyinyi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani siku ya Ijumaa mosi kama siku ya kawaida biidhnillahi, na tutaendelea na zoezi letu la darsa hapa hapa Masjidul Al-Huda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika kila kile tunachokisoma na atujalie chenye manufaa katika dunia yetu na akhira yetu, na atuondoshie dhiki katika maisha yetu, atujalie furaha kwenye majumba yetu, atuondoshie misukosuko iliyopo katika njia zetu na maskani zetu na vikao vyetu na kila katika maisha yetu, atujalie kuwa ni katika minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.